Asili Yetu Rada Tour 2026 tunakufikia popote ulipo. Asili Yetu TV kupitia Rada Tour inalenga kutambua, kukuza na kuibua vipaji kutoka kila mkoa wa Tanzania. Tunawakaribisha wasanii wa muziki, waigizaji, wachekeshaji, wanamitindo na wenye vipaji vya kipekee. Hii ni nafasi ya kipekee kuonekana, kusikika na kusonga mbele. Ziara itapita kila mkoa na ratiba rasmi tunatangaza hivi karibuni, na vipaji vyote vitatangazwa kupitia Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada, tunakuona, tunakusikia, tunakuinua. Ulipo tupo. Tupigie kwa nambari za simu 0742 37 48 0.
Karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV, na bado tuko kwa tunaendeleza michakato ya hapa na pale kuhakikisha kwamba wewe mdau ambaye unatufuatilia unakuwa una enjoy vitu tofauti tofauti, lakini nichukue nafasi hii kukukumbusha msimu wa wapendanao huu, hakikisha unazingatia Kigamboni Mini Market ambao tayari kwa ripoti iliyopo mpaka sasa hivi wameshafungasha zawadi kwa ajili ya wewe kwenda kununua uwapelekee wapendao ili waweze kuenjoy msimu ambao tunaelekea siku ya wapendanao, wasikae kinyonge sana, wazingatie Kigamboni Mini Market ambao wanapatikana mkoani Njombe, barabara ya Vegas. Wanatazamana kabisa na kabala na gesti ya kuokoka ni lazima. Karibu sana mgeni wangu.
Asante sana, niwashukuru sana Asili Yetu TV. Kwa mara ya kwanza leo nimepata nafasi ya kuwatembelea, lakini kubwa zaidi niwapongeze, nimependa kitu ambacho mnakifanya.
Okay, karibu sana.
Mimi ni mmoja wa watu ambao naamini sana katika utamaduni.
Okay.
Mvurugiko wa maadili umekuwa umechukua nafasi kubwa sana. Ni kama watu wanatoka sana kwenye asili, wanakimbilia sana kwenye usasa, kitu ambacho ni kama huwezi ukapishana na asili ya Mungu.
Kwenye usasa wa yeah.
Alichofanya Mungu kitabaki kuwa cha Mungu.
Kitabaki kuwa cha Mungu.
Yeah, tutatengeneza vitu vya kisasa lakini hatuwezi kufika level za vitu vya asili.
Okay.
Kwa mtu yote anayejali asili yetu, mimi binafsi huwa napenda na napongeza sana.
Okay. Shukrani sana. Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa YJ Rusemba YJ, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka mkoa wa Njombe, wilaya ya Makete.
Okay. Sasa leo tunataka tuzungumzie hasa usimamizi wa msanii Mzee Ndonya.
Yes.
Hiki ndio tunataka tukichambue sana sana sana.
Shukrani sana. Labda nielezee historia kidogo.
Aha.
Ndonya ni mwimbaji wa siku nyingi sana. Amefanya albamu kadhaa siku za nyuma, lakini nilipokuja kufahamiana naye ilikuwa kama bahati tu. Kuna kipindi nilikuwa nimesafiri nimeenda Dar es Salaam kwa ajili ya issue za matamasha. Ukiwa kwenye gari, kuna bosi mmoja anaitwa Lubega ambaye ni kakake na Mapembelo Kago. Wao ni wafanyabiashara Dar es Salaam, wako na masuala ya hardware, wanauza vifaa vyote vya ujenzi kwa jumla na rejareja. Lakini pia Mapembelo Kago ni watu ambao wanajihusisha na usafirishaji wa bidhaa kutoka China kuja Tanzania. Hicho kipindi walikuwa hapo kwenye mpango wa kufungua hoteli Makete. Kwa hiyo katika stori zetu akawa anajaribu kupata uzoefu ni nini wanaweza wakafanya. Sasa alikuwa ameconnect Bluetooth kwenye simu, tunasikiliza mziki, kuna wimbo kaa unaimba wa asili wa Kikinga. Wakaniuliza aliyeimba huu wimbo ni nani, wanapenda sana huu wimbo. Kaambia ni wa mzee mmoja anaitwa Ndonya. Kaambia Ndonya, mbona kama Ndonya huyu ninayemjua mimi wa kijijini kwetu Kilanzi, kijiji kinaitwa Ndulamo Makete. Nikamwambia ndio. Akasema Iseni, napenda sana kitu anachokifanya. Kwa nini kazi za waimbaji wengi wa nyumbani zinaishia njiani? Nikamweleza kwamba moja wa wasanii ambao wana kipaji kikubwa ni pamoja na Mzee Ndonya, ila changamoto kubwa alionayo ni issue ya swala la uchumi ndio inayomkwamisha kuendelea kufanya vizuri sanaa yake. Wakaniambia unadhani nini kifanyike? Nikamwambia kama angepata management ambayo inaweza kumsupport kwenye masuala ya pesa, kuhusu mipango sisi wengine tupo tunaweza tukaongoza nini tuwafanye na wapi tupite. Kama bahati hoteli ilipokamilika, wamekuja kwenye uzinduzi wakakutana naye. Walivyokutana wakampa ofa afanye wimbo mmoja kuzungumzia hoteli pamoja na mipango ya kazi zilizokuwa zinafanyika kwenye tamasha la ufunguzi wa hoteli. Ndonya naye hakukosea, akafanya kazi mle mle zaidi ya walivyotarajia.
Kapita humo humo.
Kwa kama kuaminika kukaongezeka zaidi. Baadaye waliondoka wakaendelea kumfikiria. Kuna kipindi pia nimeenda Dar katika stori za hapa na pale, tukajikuta tena tunamzungumzia. Akasema bwana, inabidi mzee tumchukue afanye kazi. Kwa mzee akaitwa akaenda Dar es Salaam, amefika Dar akarekodi nyimbo kadhaa. Walipokuja kuachia zile kazi zilifanya vizuri kuliko hata wao walivyotarajia. Sasa bosi akasema kwa umri wa Ndonya ni mzee ambaye namuona anatamani kufika mahali, anatamani kufanya kitu, lakini Changamoto ni pesa, na mimi pia natamani niache alama kwenye maisha yake kama mzee wa kijijini kwangu, lakini kama mtu ambaye pia anasupport vitu vya asili na tamaduni zetu. Kwa ndo akasema unadhani nini kifanyike? Kwa kubaliana kwamba wao wawekeze Ndonya rekodi audio album, alafu then tuje tufanye video. Ndipo tufanye mifumo sasa, baada ya kuona audio kadhaa zimewafikia mashabiki, tuone namna kuweza kufanya tamasha kubwa la uzinduzi wa kazi zake. Kwa hiyo tukaachia baadhi ya kazi, na bahati nzuri akiwa Dar es Salaam pia akapata exposure ya kutembelea maeneo tofauti tofauti, kwenye maharusi, kwenye sherehe mbalimbali, na ni mzee wa fursa, yani ukimpa nafasi hakosei.
Hakosei, haachi connection.
Kwa ya ile pia ikawafanya wazidi kumwamini zaidi. Kwa katika kule kuaminiana, basi ni kama wiki kadhaa zimepita, tukawa tunazungumza kwamba kazi zimeshafanyika, audio na video tayari tuko nazo mkononi. Sasa mimi niko busy sana, yeye bosi sasa kwamba atasimamia masuala ya promotion ya msanii, lakini pia tukiangalia umri wa mzee Ndonya, kwake yeye kujisimamia mipango ya teknolojia inavyoenda inakuwa changamoto. Kwa hiyo bosi akaniambia basi naomba simamia hilo. Popote ambapo msanii atahitajika fika naye, chochote ambacho kitahitajika kufanya tupe mwongozo. Sisi kwenye swala la uwekezaji sio changamoto, changamoto ni tunapitaje ili mwimbaji afike awafikie mashabiki.
Okay.
Kwa hiyo moja ya watu ambao niliwafikiria kwa mara ya kwanza ni Asili Yetu TV, kwa sababu niliona kama yeye anafanya asili, nyie asili.
Okay, mpango kumbe umeanza jana tu.
Mpango umeanza jana. Mzee akasema kama mna mipango ipo basi msafiri mwende mkafanye, nini kinashindikana?
Okay. Okay.
Ndio mipango ikaanza kama hivyo. Kwa nadhani ndio tumeanza hatua za mwanzo kabisa, na moja ya sehemu ambayo itakaa kwenye rekodi ni Asili Yetu TV, kwa sababu tumefanya kipindi kwa mara ya kwanza ya online.
Okay. Okay. Na tunavyoangalia sasa mzee Ndonya anakuja kweli kwenye game?
Kwa upande wa wilaya yetu ambako labda ndo sehemu mama ya muziki wa asili ya Kikinga, sasa hivi ukitaja waimbaji watatu wakubwa huwezi kukosa jina la Ndonya. Yaani mtu atataja fulani fulani, lakini Ndonya lazima iingie ndani.
Okay.
Kwa hiyo hii inaonyesha muziki wake umetembea na umewafikia watu wengi. Lakini pia ukipita mtaani, watu wanaopenda vitu vya asili utasikia nyimbo zake boda boda, si kwenye libraries na nini wanazitumia.
Wanazitumia. Okay.
Kwa hiyo ni mwimbaji ambaye kazi zake zimepokelewa kwenye sherehe. Huwezi ukasikiliza sherehe ya harusi inaanza mpaka inaisha hawajapiga. Wakipiga tu nyimbo za asili tano, basi lazima wimbo wa Ndonya unasikika.
Lazima. Okay. Na mapokeo labda Makete, viongozi wa kule, labda mkuu wa wilaya, mapokeo yake yakoje?
Nipongeze sana wilaya ya Makete kwa sasa hivi. Moja ya kipindi ambacho tumepata timu sahihi ya watu sahihi. Bila shaka umefanya kazi na mkuu wetu wa wilaya anaitwa Kisa Gwakisa.
Yes.
Ni mtu fulani ambaye anapenda sana burudani na anasupport 100%.
Okay, ana support.
Ukimwangalia mheshimiwa mbunge pia ni mtu ambaye anasupport. Ukimwangalia mwenyekiti wa halmashauri pia wanatoka kijiji kimoja anaitwa Bwana Labison, lakini pia ni muumini mzuri sana wa muziki tena wa asili.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia matamasha yaliyofanyika mwaka jana, ilikuwa ni msimu wa kampeni na nini, ilikuwa unapewa maelekezo wasanii wafike, lakini mtu fulani Ndonya asikose, kwa sababu alikuwa anawakilisha vizuri muziki wa asili.
Asikosekane hapo.
Kwa unakuja kuona Makete tupo kwenye mikono salama kwenye swala la burudani.
Okay.
Yaani waimbaji wa Makete kushindwa kufanya vizuri, shida ni wao wenyewe.
Ni wao.
Kwa sababu sasa hivi tuna tatizo moja la vijana, tunarudi pale pale kwenye maadili. Sasa hivi kijana anakuwa star kwanza ndo anaenda studio. Alafu msanii anafahamika kuliko kazi zake.
Kuliko kazi zake.
Yeah.
Okay.
Watu watatu akimwambia unaweza anakuwa mkubwa kuliko hata anaompa kazi.
Hilo tatizo hilo.
Lakini tatizo nidhamu.
Nidhamu.
Yaani nidhamu ina compose wewe mwenyewe kujiheshimu, kuheshimu kazi yako, kuheshimu wanaokusupport, kuheshimu vitu vyote. Nidhamu inapokosekana inatengeneza comfortability. Yaani mtu una relax, unajiona mimi nimemaliza.
Okay.
Baada ya kuona nimemaliza, kinachofuata ni anguko.
Ni anguko. Okay.
Yaani kitu hatari zaidi kuliko ujinga ni majivuno.
Ni majivuno.
Wasanii wengi wamebeba majivuno kuliko kazi.
Unadhani hicho ndio kitu ambacho kinachangia labda sana zao kuto kusogea mbele?
Kuto kufika mbali. Kwa sababu mtu ukimuita leo msanii labda interview njoo saa 10, anakuja saa 12.
Okay.
Yaani kumekuwa na tabia tabia fulani ambazo wawekezaji wengi wanashindwa kutusapoti kwa sababu tumekuwa Waswahili, wajanja wajanja, waongo. Hilo linatukwamisha, lakini ikifika point sisi waimbaji tukajitambua, tukaweza kuheshimu teknolojia na soko la dunia sasa hivi liko kwenye burudani pia. Ni sehemu ambayo imebeba vijana wengi sana kwenye ajira. Lakini wawekezaji wengi wanavunjwa moyo kwa sababu mwimbaji atakwambia Asili Yetu TV wamesema tukafanye video milioni 3. Anapokuja kujua amelipa 200,000 Anavunjika moyo, na hapo ndipo waimbaji wengi wanapoangukia.
Anavunjika moyo.
Na hii nimekuwa kama worldwide, dunia nzima, ni ugonjwa wa taifa.
Okay. Okay, tumezungumzia kwamba sasa hivi tuko kwenye promotion.
Yes.
Nini malengo ya promotion?
Nashukuru kwa swali zuri. Lengo kuu la sisi ni kuhakikisha kazi za Ndonya zinawafikia mashabiki ambao ndo walaji wa product anayotengeneza yeye.
Rudi.
Tumejaribu kuangalia katika pande zote mbili. Kuna watu ambao wanatamani kumuona mwimbaji moja kwa moja, lakini kuna watu ambao wanampata mwimbaji kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo moja ya jukumu ambalo niko nalo ni kuhakikisha inapotokea mtu yeyote ana shughuli yoyote sehemu yoyote, mwimbaji Ndonya yupo kwa ajili ya kusherehesha na kutoa burudani, na naamini kwa uwezo wake mwimbaji ambaye ana uwezo wa kuimba na uwezo wa kucheza, yani utapata burudani zaidi ya moja.
Zote anajiita mzee wa mauno.
Yeah, noma kabisa.
Okay. Na baada ya promotion tutarajie labda kuna tukio ambalo mnatarajia kulifanya?
Yeah, plani za bosi wetu ni kwamba tufanye launch ya albamu yake.
Okay.
Tutazindua Makete, tutazindua pia Dar es Salaam. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza mifumo tuone ni mwezi gani unaweza ukawa mzuri kuweza kufanya. Lakini kuhusu kazi zipo nyingi zimefanyika, na moja ya taski ambayo nimepewa ni kuhakikisha tunatengeneza collab. Kuna waimbaji wengine kama kina Awilo wa Mbeya, rafiki zake akina Kipango kutoka pale pale Makete, akina Aldo Sanga anaoimba muziki ya asili, tumkutanishe nao, akina Chala alishafanya nao kazi, kafanya vizuri.
Okay.
Kwa unakuja kuona ni package ambayo imecompose nyimbo zenye ladha tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ambacho utakipata kwenye mziki wa Ndonya ni ujumbe ambao umejikita kwenye kazi zake.
Okay.
Nyimbo zake ni nyimbo ambazo zinasikilizika na rika zote, sehemu yoyote.
Yoyote.
Huwezi ukakaa sehemu unasikiliza wimbo wa Ndonya ukapokea simu isiyoita kwa sababu wimbo na maneno makali, labda video na vitu vya ovyo. Zaidi zaidi utafurahia burudani kwa sababu ukimwangalia yeye na anachokifanya kwenye video vitu viwili tofauti.
Okay.
Kwa hiyo ni mwimbaji ambaye tunaamini muziki wake na ni kwa umri wake pia na sapoti kabisa kuwa baba bora wa vijana wote, kuanzia mavazi, nidhamu, tabia, mipango, mifumo, maadili na kitu kingine chochote.
Okay. Hapo mzee Mwamba umeeleweka vizuri.
Yeah.
Wewe una kwa msanii mzee Ndonya unasimama kama nani? Promoter, manager, nani?
Niseme nasimama kama meneja, ila kuna wadhamini.
Okay. Wadhamini
Yeah, unajua wasanii wengi ni kama watu tunachanganya mdhamini na meneja.
na manager.
Yeah. Mabosi wanatoa pesa, lakini mipango ya msanii anayesimamia ni mtu ambaye ana organize the manager.
Okay.
Kwa hiyo mimi na manage mipango yote, labda atahitajika interview, atafikaje, atalala wapi, itakuwaje, kuna show, tutasafirije, tutafikaje, nini kifanyike.
Okay. Kumbe manager mwaka huu wakati wa uzinduzi, nafikiri Asili Yetu TV lazima itakuwa kwenye mpango huu kwa kuwepo tu.
Yes. Nyie ni namba moja kwenye kila kitu.
Kwa sababu manager si yupo.
Nyie ni namba moja kwenye kila kitu.
Manager yupo, huwezi ukatuacha bwana, lazima tushuhudie kile kitu ambacho kinakwenda kufanyika.
Na sio hivyo tu, sisi kama mimi pia nasimamia hoteli Costa Plaza Shopping Center ambayo iko Makete.
No. Okay, kumbe tukija safari ya Makete tuko kwenye mikono salama.
Mpo kwenye mikono salama. Na mkihitaji pia kufungua ofisi, tuna vyumba vizuri kabisa gorofani vya biashara
Unanishawishi, kwa hiyo tushawishi tufungue branch Makete.
Makete, kwa sababu wadau wanahitaji hizi huduma, lakini pia sisi pale tuna vitu vyote.
Okay.
Tuna vyumba vya biashara, tuna vyumba vya kulala vyenye hadhi ya VIP.
Okay. Okay.
Yaani chumba fani chenye sound proof, chumba ambacho maji ya moto, heater na kila kitu.
Acha wewe.
Standard kabisa. Unaposikia Mapembelo Cargo ni watu ambao hawabahatishi, wanafanya vitu kwa uhakika.
Okay.
Lakini pia tukija upande wa pili, Dar es Salaam kuna ofisi pia za hardware, vifaa vyote vya hardware unavyohitaji wewe kwa jumla na rejareja.
Okay. Okay. Na rejareja.
Hata ukija na bilioni 3 tunakupa mzigo wako.
Sio mchezo.
Sio mchezo.
Na tunaweza kumsafirishia mteja wetu.
Mteja kumfikishia alipo. Na mbali tumeenda mbali zaidi, tuko na Mapembelo Cargo. Ujue bosi Lubega ambaye ni kaka mtu, ambaye ni meneja mkuu wa Ndonya, ana mdogo wake ambaye ndo Mapembelo Cargo.
Okay.
Kwa ina maana mteja unaweza ukahitaji bidhaa yoyote kutoka China. Tuna maafisa masoko kule, tuna mameneja kule, tuna watu wa mipango. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa hata na milioni 2 yako, ukawa na 700,000, unahitaji kitu kitoke China kifike Dar es Salaam.
Okay.
Kikifika Dar es Salaam ina maana kinatumwa kama ni Makete au Njombe mjini unakipokea.
Okay.
Kwa hiyo sisi ni package ya vitu vingi ambayo tunafanya vitu vingi.
Ambayo imekamilika.
Tunaomba tu wadau, hususan mkoa wa Njombe, watu wengi wanaamini kwamba kwenda China mpaka uwe na mamilioni ya pesa.
Okay. Nipeni ubalozi sasa manager.
Hilo liko ndani ya uwezo wetu, tutalifikisha sehemu sahihi na tutalifanyia mipango.
Nipeni ubalozi jamani.
Tunahitaji watu watusemee, kwa sababu tunaona sehemu nyingi watu wengi Wanahofia usalama wa pesa yao, lakini pia wanahofia uaminifu, wanahofia mitaji yao.
Okay.
Kwa sisi kama mteja yuko Njombe amehitaji kitu, atawasiliana na watu wa ofisini pale. Baada ya kuwasiliana na watu wa ofisini, watamfanyia mpango wa kuipata hiyo bidhaa anayohitaji China kwa bei halali, kwa uaminifu wa kiwango cha juu.
Hiyo imeeleweka sana.
Na kuonyesha hatubahatishi, tuna ofisi Dar es Salaam, tuna ofisi Makete.
Makete.
Sidhani kama tunaweza tukakimbia nyumba kisa milioni 2, 3, 5, 10, 50 za mtu.
Kitu ambacho haiwezekani.
Sababu miradi ambayo iko Makete ni ya pesa nyingi na ni mikubwa sana.
Tumeangazia vitu vingi, tuna imani kwamba mwenye kuelewa atakuwa ameelewa vizuri sana. Nikupe nafasi sema sasa na mashabiki zako, alafu baada ya hapo tuage.
Shukrani sana. Kwanza niwashukuru sana mashabiki ambao tokea tulipoanza mpaka tulipofika sasa mmekuwa mkisapoti mziki wa mzee wangu Ndonya, lakini kazi zimeendelea kutoka na hivi sasa hivi tuna kazi mpya ambayo inapatikana YouTube. Ukisearch kwa jina la Mzee Ndonya utakuta linki kule zenye kazi zote, lakini pia tuko hatua za mwisho kukamilisha digital platform zote kazi zipatikane, ila Facebook, Instagram, YouTube anapatikana kwa jina la Mzee Ndonya. Kazi naamini zitakubariki, utazisikia, lakini kubwa zaidi tunaomba msituchoke kwa sababu ndo kwanza safari inaanza. Mashabiki zetu nyie ndo mabosi wetu na nyie ndo mtakaofanya msanii wetu afike mbali zaidi. Kwa hiyo Asili Yetu TV pamoja na wadau wengine tunaomba kunapokuwa na matukio, Ndonya yupo kwa ajili ya kazi hiyo moja tu. Kwa umri wake sasa hivi hatuwezi tukasema aende shambani, alishalima sana, amemaliza muda wake.
Sana, amesomesha familia kubwa.
Yes. Sasa hivi tunaona kama sanaa ni kitu ambacho na yeye inabidi kimuendeshee maisha. Kwa hiyo tunaomba watu wamtumie kwenye matamasha yote, na namba zetu za simu ukihitaji kumpata msanii wetu nipigie simu kwa nambari 0622 42 08 58. Ya, ukitucheki kwa namba hiyo WhatsApp pia tunaweza tukachekiana tukatengeneza ratiba, mwimbaji wetu akafika akakupa burudani. Sisi hatuchagui sherehe, tunaimba hadi msibani.
Hadi msibani.
Yeah.
Okay. Bwana, shukrani sana. Karibu tena kwa wakati mwingine. Asili Yetu TV ni nyumbani.
Tuwashukuru sana kwa idea yenu. Ukiona jambo lolote limefanikiwa ujue kuna mtu
Idea ipi hasa imekuvutia?
Yaani jina tu Asili Yetu mimi limenivutia, lakini pia kwa mkoa wa Njombe nadhani kwangu mimi hii ndo online TV ya kwanza ambayo naifahamu. Kwa hiyo ni ubunifu ambao umefanya, lakini kubwa zaidi niwapongeze kwa sababu ni watu ambao mmetanguliza uzalendo zaidi kuliko pesa. Yaani artist wengi wanaona hapa ni nyumbani panafikika. Na watu wakianzisha kitu wanatengeneza sheria ngumu sana ambazo kwa baadhi ya watu, lakini jinsi mlivyotupokea, jinsi ambavyo mmetupa muda, ushirikiano, watu wengi tuna kitu cha kujifunza. Customer care muda mwingine unaweza kuwa na mtaji mkubwa, lakini ukikosa huduma nzuri kwa walaji wa product yako Lakini pia watu wanapenda vitu vya kwao.
inakuwa changamoto.
Ndio maana ukikutana na matajiri wa Kinga Dar es Salaam, ataingia hotelini lakini anauliza mkate wa Kikinga upo?
Upo.
Mayai ya kienyeji yapo? Viazi vya kienyeji vipo? Kwa kuja kuona asili tuitunze, asili tuienzi, asili tuithamini. Kwa mtu yote anayetunza asili, na nafikiri pia hata mabosi wetu sisi watawapenda kuanzia jina lenu pamoja na huduma zenu.
Shukrani sana. Shukrani sana mtazamaji wa Asili Yetu TV ambaye umekuwa mwanzo mpaka mwisho. Tulikuwa na Mzee Ndonya, tumepiga naye story, tumejifunza vitu vingi, lakini pia tukaona tupige story na meneja wake ambaye yeye ndo anayeratibu shughuli zote za mzee ambazo zinahusiana na sanaa. Naye amefunguka, mambo mengi yapo na tuendelee kuwapa support. Lakini pia wewe ambaye unaweza ukawa unajiuliza sasa hivi time hizi kwamba hizi nyimbo nazipataje, Mzee Ndonya nampataje? Andika tu Mzee Ndonya. Ukiandika pale YouTube mambo yote utakuwa unayapata pale, video zake, kazi zake zote utazipata pale, lakini pia hata connection unaweza kuipata kupitia pale. Mimi sina la ziada, naitwa Ngoji na nyuma ya kamera tuko na Van.